Bwana, mambo makubwa sana bado yanaendelea kufanyika kwa mtoto Tanasha Donna Oketch kutoka East Africa, lakini pia kutoka kipande kile pale cha Kenya. Anaonekana ni mmoja kati ya watoto ambao bado wanaendelea kukonga nyoyo za mashabiki, lakini pia fans wengi wakiendelea kumfuatilia Tanasha Donna Oketch kwa kile kitu ambacho amekuwa akiwalisha fans, lakini pia amekuwa akiwalisha watu wanaopenda mziki mzuri, lakini pia kutoka kwa watoto wazuri kama vile Tanasha Donna Oketch. So Tanasha Donna Oketch bwana ni mmoja kati ya wasichana ambao kusema za ukweli wanajitahidi sana kufanya zile hit song na nyimbo nzuri ambazo mtu yoyote angeweza kusikiliza basi angeweza kujisikia alright, lakini pia angeweza kujisikia happy, lakini pia angeweza kuwa mmoja kati ya watu ambao angeweza kusifiwa tu kwa kile kitu ambacho amekuwa akikifanya. Yes, ni kutokana na kazi nzuri sana, lakini pia creativity ambayo amekuwa akiiweka katika kazi zake ndio kitu ambacho kimekuwa kikimfanya Tanasha Donna Oketch awe mmoja kati ya wasanii ambao ni wa thamani sana, lakini pia awe mmoja kati ya wasanii ambao wana respect kubwa sana. So bwana Tanasha Donna Oketch bado inaonekana ana chemistry kubwa sana na mtoto kutoka pale Usafini, lakini pia kutokana na mtoto ambaye kabla ya kuingia Usafini alikuwa Yamoto Band, na hapa nikimzungumzia Mbosso Khan Mshedede, e bana Muindia huyu wa Kitanzania. So bana Mbosso ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kufanya kazi moja na Tanasha Donna Oketch ambayo inajulikana kwa jina la La Vie, ambapo La Vie ikiwa ni neno la Kifaransa na ikimaanisha maisha au life. So kitu hicho hapo bwana kilivyoweza kutoka ndani ya mwaka uliopita. So kuna kitu kikubwa sana ambacho kimeweza kuhappen, ambapo nyimbo hii hapa imeweza kushika nafasi ya tatu katika top East Africa Trending Single Latest Music Video and Song. So unaweza kuona ukubwa wa nyimbo hiyo hapa ambapo imeweza kushika nafasi ya tatu, kwa sababu hapa ameweza kuandika kwamba one year since this realize and we are still keeping our song on top. So bana, kitu hichi hapa kimekuwa kikubwa sana, na Tanasha Donna Oketch aliweza kupost katika Insta story yake na maneno hayo hapa ambayo nimekuambia kwamba mwaka mmoja tu toka nyimbo hii hapa iweze kutoka, lakini pia inaendelea kwenda kuwa moja kati ya nyimbo za juu sana. Lakini pia akaendelea kusema kwamba top 3 East Africa trending single, kwamba nafasi tatu bora katika zinazoshikilia nafasi za juu East Africa nyimbo, lakini pia nyimbo za mwisho kabisa kwenye video, lakini pia katika nyimbo za kuimbaimba, ambapo nafasi ya tatu ndio hiyo hapo La Vie Mbosso Khan, lakini pia aliyomshirikisha ama Tanasha Donna Oketch aliyomshirikisha Mbosso Khan, lakini pia radio ya Weki Bandi na Radio Wesley, lakini pia I Love You ya Remaugi na The Ben ziliweza kushikilia hapo. So unaweza kuona ukubwa wa Tanasha Donna Oketch, lakini pia ukubwa wa Mbosso Khan. Unaona kuna chemistry fulani tamu sana kati ya Tanasha Donna Oketch na Mbosso Khan. Lakini pia bwana Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanastahiki sana pongezi kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya katika industry yake, na kitu hiko hapo kimezidi kumfanya Tanasha Donna Oketch azidi kuonekana bora, na ndio maana unaona hata vitu vyake ambavyo amekuwa akivifanya vimekuwa vikisogea sana. So unaweza kuona nyimbo ile pale ya La Vie ambayo yupo yeye na Mbosso Khan, so imeweza kushika nafasi za juu, nafasi ya tatu katika East Africa Song Trending Songs Latest Music Video and Songs. So unaweza kuona ni kitu kikubwa sana ambacho wasanii wengi pia wangetamani wawe nacho, lakini pia ni moja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakifanya kazi kusema za ukweli ambazo zimekuwa zikivutia sana watu, na ndio maana kila kitu kimekuwa kikiwa bora sana kwa upande wake, na kitu hiko hapo kipo wazi sana, kwa sababu siku zote bwana mpambanaji hachokagi, na siku zote ukifanya kazi kwa bidii, lakini pia ukihakikisha kwamba kila kitu ambacho umekuwa ukikifanya kina nia madhubuti, lakini pia ukionyesha kule kujitoa kiutu, lakini pia kwa kila kitu, basi kingeweza kukupa matunda kama yale ambayo watu wengine wasingeweza kutegemea wangeweza kuyapata, lakini wewe ungeweza kuyapata tu, kwa sababu lazima upewe kitu ambacho wewe umeweza kudeserve.
So Tanasha bwana pia amekuwa mmoja kati ya watu ambao wameendelea kutoa masomo makubwa sana katika jamii, na hivyo jamii lazima iwe makini sana na maneno ya TANASHA DONNA OKETCH, kwa sababu usije ukategemea kwamba TANASHA DONNA OKETCH angeongea tu kwa kurupuka ama angeongea tu from nowhere, but TANASHA DONNA OKETCH angeweza kuongea kutokana na kitu ambacho kingeweza kwenda. So Tanasha ni mmoja kati ya mabinti ambao wako very very smartly, lakini pia wana IQ kubwa sana ya kutosha, lakini pia amekuwa akifanya vitu fulani hivi ambavyo ni amazing sana. So unaweza kuona maneno ambayo ameweza kuongea Tanasha. In the life it is important to know who are you, know what you want, know the difference between what you are getting and what you deserve. So lazima ujue binadamu yote kwamba ni kitu gani ambacho kipo na wewe ni nani. Lazima ujitambue kwanza, lakini pia lazima uelewe kitu gani ambacho unahitaji katika maisha yako ama katika life yako, lakini pia lazima uelewe kwamba kitu gani ambacho umekuwa ukikipata katika maisha yako, lakini pia kitu gani ambacho umekuwa ukitakiwa kukipata, what you deserve katika maisha yako. Hivyo vyote ni vitu muhimu sana ambavyo TANASHA DONNA OKETCH pia ameweza kusema na fans na watu wote, lakini pia na mashabiki kwa ujumla. So bwana, lakini tuacheni TANASHA DONNA OKETCH azidi kufanikiwa, kwa sababu the way ambavyo amekuwa akiendesha lifestyle yake, lakini pia the way ambavyo amekuwa akipigania katika kazi zake, katika maisha yake, basi ni kitu ambacho kila mmoja angeweza kujifunza kitu fulani kutokana na the way ambavyo TANASHA DONNA OKETCH angeweza kuishi. So Tanasha ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiongea vitu ambavyo vipo in reality na vipo katika vichwa vya watu wengi sana, kwa sababu watu wengi unajua wamekuwa wakikaa na wakiamini kabisa kuhusiana na swala la ukamilifu, hali ya kuwa watu wengi wamekuwa wakikaa na wakitaka kuwa pretend kwamba wao ni wakamilifu bila kujua kwamba kufanya kazi kwa bidii, kuwa na efforts katika maisha yako ndio kitu ambacho kingeweza kukufanya wewe uweze kukamilisha vitu vyako. So usitake kuwa kamili hali ya kuwa wewe haufanyii kazi vile vitu ambavyo wewe umekuwa ukitaka viwe kamili. So Tanasha ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakibelieve na wakiamini katika effort kuliko perfections. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kimekuwa kikimfanya TANASHA DONNA OKETCH awe mmoja kati ya watu ambao ni strong sana, lakini pia awe mmoja kati ya watu ambao wana deserve kupata vitu vikubwa sana ambavyo mtu mwingine ni ngumu sana kuweza kuvipata. So TANASHA DONNA OKETCH ni mmoja kati ya watu ambao wako very very smart, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wanapenda sana maisha yake, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao pia wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana, na ndio maana Tanasha ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakipendwa sana na fans, lakini pia na jamii kwa ujumla. So bwana, pia Zari lazima uelewe tu kwamba ni mwanamke wa aina gani pia, lakini pia Zari ni mtu ambaye kusema za ukweli ama ni mdada ambaye yeye hapendaji sana masihala katika maisha yake, so asingeweza kutaka kuvumilia kwa chochote kile, yani mtu aje tu aweze kumletea vitu ambavyo havipo, yeye asingetaka na asingetamani kabisa kitu hicho hapo kiweze kuhappen kwa upande wake, na ndio maana Zari ni mmoja kati ya watu ambao wameendelea kuwa wakali na ameendelea kuweka maneno ambayo ni ya utata sana, lakini pia akipitia mafumbo wale watu wote ambao wamekuwa wakimfuatilia sana Zari the Boss Lady, lakini pia watu ambao wamekuwa wakidepend na anybody else. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho Zari the Boss Lady amekuwa hataki kabisa mtu yoyote aweze kufuatilia maisha yake, kwa sababu Zari ni kama vile ameweza kupitia ups and down nyingi sana kutokana na maisha yake, lakini pia kutokana na mahusiano yake, na hivyo basi ameamua kama vile sasa hivi awe mmoja kati ya watu ambao wangeweza kutulia na asingetaka disturbance yoyote kutoka kwa mtu yoyote. Na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho Zari kwa sasa hivi amekuwa akikitamani sana, lakini pia amekuwa akikitaka kwa muda mrefu sana kuwa na maisha yake, lakini pia asiingiliwe katika maisha yake, lakini pia asiingiliwe katika maamuzi yake. Hivyo basi Zari amekuwa akitoa fundisho kwa fans, lakini pia kwa jamii kwamba wamuache na wasifuatilie lifestyle ya mtu, hivyo waendelee na maisha yake kama vile ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa akiendelea na maisha yake.
E bwana, nina imani kabisa utakuwa umepata kile kitu ambacho ulikuwa ukikisubiria, na hivyo pia nina imani kabisa utakuwa na vitu vingi sana vya kuweza kuzungumza, so unaweza kudrop comment yako hapo chini na kuweza kusema chochote kile ambacho una think kabisa kipo sawa. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. E bwana, mimi ni PinkLion.